Tarehe 28 leo, maombi ambayo viongozi wetu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God au kwa kifupi TAG wametuelekeza tuyafanye ni ya kuliombea kanisa katika bara la Afrika, na mstari ambao wametupa ili tukasimame nao katika maombi haya ni Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari ule wa 8. Wametuelekeza kwamba tuombe kwa ajili ya uongozi wa AAGA chini ya Askofu Dr. Barnabas Mtokambali. Sasa kirefu cha AAG.
Ni Assemblies of God katika Afrika, yaani yeye ni rais wa Afrika.
Aha. Kwa hiyo tuombee kanisa katika bara la Afrika ambako umoja wake sasa ni AAGA, ambaye kiongozi wa umoja huo ni askofu wetu Barnabas Mtokambali. Lakini pia tumeambiwa tuombe kwa ajili ya mavuno ya Afrika, kwamba Afrika iweze kuokolewa kwa Bwana Yesu, yaani mavuno yapatikane katika Kristo Yesu. Nasema omba Mungu injili ipenye maeneo magumu ya Afrika kama vile Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Sahara ya Magharibi, Mauritania. Anasema na nchi za pembeni za Afrika, wamishonari walioko nchi za nje waweze kuzifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kuomba, kwa kifupi ni kuomba kwa ajili ya kanisa katika bara zima la Afrika. Sasa tuende katika neno la Mungu. Funika macho niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kulibariki na kulitukuza jina lako. Hakika ni jina takatifu, ni jina lenye mamlaka, jina lenye kuokoa na kutukomboa. Tunakuomba Bwana sasa kupitia jina lako takatifu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, tunapokwenda kulisoma neno lako na kulitafakari, Roho Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi mkuu akatusaidie, akatuwezeshe, akatutie katika kweli yote, ili tukazidi kuifahamu kweli na kweli ikazidi kutuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo ninakemea kila aina ya nguvu zote za ile mwovu Ibilisi ambazo mara nyingine hufunga fahamu, zikapate kutoweka mahali hapa, hazina nafasi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natangaza kufunguliwa na kuwekwa huru. Naomba wote tuseme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaombe tuanzie mstari ule wa 6 kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tutasoma mpaka kwenye mstari ule wa 11, lakini mstari mkuu tuliopewa ni ule mstari wa 8. Mstari wa 6 unasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, aliinuliwa, wingu lilimpokea katika macho yao. Walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani kwamba Yesu atakuja. Mwambie Yesu atarudi tena kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mahali hapa anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio utakaporudishia Israeli ufalme? Taifa la Israeli ni watu ambao waliteuliwa na Mungu, walichaguliwa na Mungu. Dunia yote inafahamu kwamba Mungu huyu tunayemwabudu kwa sasa Mungu huyu ambaye amemtoa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa ulimwengu wote, kabla hajamleta Kristo kuokoa ulimwengu, alianza kujidhihirisha hapa duniani kupitia kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo alitembea nao katika majira na nyakati mbalimbali na akaonyesha kwamba yeye ni mwenye uweza. Lakini wakati wowote walipokuwa wakikwenda kinyume na neno lake na maagizo yake, basi walijikuta wanakuwa katika hali ya hatari. Nakumbuka wakati mwingine waliwahi kukaa kule Misri kwenye utumwa kwa muda mrefu, na hata baada ya kutoka Misri waliwahi kukaa kwenye utumwa mwingine kwenye eneo moja inaita nchi ile ya Babeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na kipindi hiki ambacho Yesu anakuja kuokoa ulimwengu, tayari walikuwa wako kwenye utumwa, wanatawaliwa na taifa la Rumi. Kwa hiyo walikuwa sio wafalme, ni watu ambao walikuwa wanatawaliwa, yaani kuna taifa lingine linawatawala, ingawa kwa kipindi hiki walikuwa wanawatawala wakiwa ndani ya nchi yao wao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakawa wanatamani kwamba ni lini sasa Mungu huyu, Mungu wetu aliyetupenda, ambaye amedhihirisha matendo makuu toka enzi za mababu na mababu, atatusaidia katika shida hii? Maana tuko katika nchi yetu, lakini ukweli hatuna uhuru, tunatawaliwa na watu wengine. Sasa wakawa wanauliza, je, Bwana, wakati huu, wakauliza wakisema, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Maana Israeli tuko katika mateka, tuko katika kufungwa, hatuko huru. Je, sasa hivi tumekupata wewe ambaye umekuja kuukomboa ulimwengu. Je, ni wakati huu ambao sasa Israeli itakuwa huru, tutapata kufunguliwa kuwa huru? Ndio sasa anawaambia kwamba, anasema kwamba akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyeyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unaloliona hapa duniani linaenda linafanyika, kuna namna ambavyo linafanyika, na sio kwamba Mungu haoni. Mambo yote unayoyaona yanafanyika duniani, Mungu anaona, na katika ratiba za Mungu na mipango ya Mungu kuna namna ambavyo Mungu anakuwa amepangilia mambo kwamba litatoka hili, baada ya hapo litafuata hili. Hata kuokoka kwako wewe mwenyewe ukujua, lakini ukajishikia tayari umeshampa Yesu maisha, umeshaokoka, umeamua sasa kumpa Yesu maisha, umeamua kumcha Mungu, umeamua kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa anataka kuambia kwamba kuna mambo ambayo yataendelea kufanyika kwenye maisha ya sisi waaminio au kwa mwaminio yeyote ambaye yako katika mipango ya Mungu kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kama hivi tuko kwenye maombi haya ya siku hizi nyingi 21, kuna jambo ambalo Mungu atalitenda kwenye maisha yako ambalo hata wewe mwenyewe ulijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kuendelea kuomba, amini kwamba kuna jambo Mungu atafanya nini? Atalitenda. Anasema lakini mtapokea nguvu. Hebu sema tutapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaokoka kama hivi ambavyo umeokoka au hivi ambavyo mimi nimeokoka, kinachofuata ni kimoja, ni kupokea nguvu. Sawa pendo? Tukishaokoka hivi, kinachofuata ni kupokea nini? Nguvu. Na hata kwa habari ya kupewa ufalme, maana walimwambia kwamba ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme, maana mfalme si mwenye mamlaka, si ni mwenye kutawala. Sasa ili uweze kuwa na mamlaka na uwezo wa kutawala, sharti kwanza uwe na nguvu. Kwa hiyo anawaambia msiwe na wasi kwa habari ya ufalme, lakini yeye alikuwa anaongelea ufalme zaidi ya wao walivyokuwa wanafikiria. Wao walikuwa wanafikiria ufalme kama taifa lao, lakini yeye anaongelea zaidi ya ufalme kama taifa, anaongea utawala wa mtu mmoja mmoja katika Kristo Yesu, mamlaka ya mtu mmoja mmoja katika Kristo Yesu, nguvu ambazo tunazipokea baada ya kumpata Roho Mtakatifu. Anasema ufalme mtapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema mimi ni mtoto wa mfalme. Sema pia na mimi ni mfalme basi. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaokoka kama hivi ambavyo tumeokoka, kinachofuata ni kupata nguvu. Zile nguvu ndizo zitakazotupelekea kuwa wenye mamlaka, kuwa wenye uweza, kuwa watawala. Kama hauna nguvu, ndugu zangu, huwezi kutawala. Unatawala kwa sababu una nguvu.
Serikali zote tunazoziona duniani, hata za kawaida hizi, serikali inaendelea kutawala kwa sababu ina nguvu. Ikiwa haina nguvu kabisa, basi akija yule adui wa kupambana na hiyo serikali haiwezi kuendelea kuwepo. Ili endelee kwako, lazima ijiimarishe katika upande wa nini? Wa nguvu. Sasa hata katika ufalme wa Mungu, kwa mambo haya ya kwenda mbinguni na kuweza kumshinda yule adui Ibilisi ambaye anapingana nasi usiku na mchana, hapo kwanza ukishaokoka lazima umuombe Mungu akuwezeshe kupata nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara pengine anasema kwamba hakuna mtu anaweza akaingia kwenye nyumba ya adui akamtoa yule adui akamfunga kama huyu mtu ana nguvu zaidi ya yule adui. Hivi tulivyookoka, chochote kinachosimama kupambana na sisi, unajua kabla ya kuokoka lazima kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeshajiingiza kwa hivyo vitu. Wengine tulikwenda kwa waganga kienyeji, wengine tulinyweshwa madawa na wazazi wetu. Wao walifanya vile kwa nia ya kutaka labda kutufanya tuwe salama, lakini kumbe ndio wakawa wanatupeleka pabaya kabisa. Sasa ukishampa Yesu maisha, ukishaokoka, maana yake ni kwamba umehama katika ufalme wa giza, umeingia kwenye ufalme wa nuru, kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu namna hii, kama nilivyosimama hapa, ili uweze kumtawala yule ambaye mwanzo alikuwa anakutawala wewe, hapo lazima kwanza upate nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo lazima upate nguvu. Sasa anasema lakini mtapokea nini? Nguvu. Sasa nguvu hizi zinatoka kwa nani? Anasema nguvu hizi hazitoki kwa mwingine isipokuwa ni kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasema mimi nataka nione nguvu za Mungu, nipate nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapatikana katika Roho Mtakatifu. Ndiye aliyetajwa kwamba huyu Roho Mtakatifu sasa akishakuja kwetu na akakaa kwetu, basi kwa habari ya nguvu za Mungu huondoa wasiwasi na kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishampata Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, nasema baada ya kuokoka kwa sababu mchakato wa mtu kujawa na Roho Mtakatifu unakuja baada ya kuwa ameamua kuokoka kwa kuamini. Unaamini mwenyewe tu moyoni kama jinsi ambavyo Mungu amekuwezesha ukaamini, lakini baada ya hapo sasa, katika kuweza kushinda na hao maadui wanaopambana na wewe usiku na mchana, hapo sasa panatakiwa ile hatua ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu akiwepo kwangu na akiwepo kwako, utajua tu kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Hebu sema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukwambia ukaibe. Sawa jamani? Yeye ni mtakatifu, hata kwambia uibe, hata kwambia utukane, hata kwambia upigane, hata kwambia utamani mke wa mtu au mume wa mtu. Atakukataza yale yote yaliyo mabaya, atakutia katika kweli yote, atakupeleka katika yale yaliyo ya kweli, yale ambayo Mungu ndiyo haya anayoyapenda tuyatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishakuwa na Roho Mtakatifu kwa kweli utajua, kwa sababu kabla ya kumpata huyo Roho Mtakatifu ulikuwa ni mtu mwenye kutokujali, ni mtu ambaye yani wewe dhambi unafanya, tunaamua kufanya au kutokufanya, unafanya au kutokufanya. Lakini ukishakuwa na Roho Mtakatifu atakuwa anakuzuia usifanye maovu, ufanye yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Na ukishakuwa na huyu Roho Mtakatifu pia atakusaidia au atakujengea hali ya kupenda Mungu, kumpenda Mungu kuliko kabla ya hapo ulivyokuwa. Utakuwa na kiu ya kumcha Mungu na kumpendeza Mungu. Katika kiu ya kumcha Mungu, hapo ndipo unakuta mtu anakuja kanisani kama hivi ulivyokuja, kwa sababu ana kiu ya kumpenda Mungu. Hapo ndipo unakuta mtu anaomba kwa sababu ana kiu ya kumpendeza nani? Mungu. Hapo ndipo unakuta mtu anakuwa na kiu ya kusikiliza neno la Mungu kwa sababu anaye Roho Mtakatifu. Atakuwa pia na kiu ya kulisoma neno la Mungu kwa wale ambao wana uwezo wa kusoma, maana sio watu wote wana uwezo wa kusoma mara kwa mara.
Lakini kama huwezi kusoma mara kwa mara, basi atakujengea kiu ya kukaa mahali ambapo neno la Mungu linatajwa, linasomwa, ili uweze kuelewa ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na zaidi pia atakuwezesha kunena kwa lugha mpya ambayo huwa inatokea unapokuwa umempokea kwa mara ya kwanza. Lakini pia atadhihirisha kwamba kuna mamlaka juu yako inatenda kazi. Wakati wowote utakapokutana na nguvu isiyo ya Roho Mtakatifu au roho asiye wa Roho Mtakatifu, maana ziko roho nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hapa kuna roho nyingi, hata sisi wanadamu ni roho, tuko ndani ya nini? Ya miili. Ni roho, tumeumbwa na Mungu, lakini tunaishi ndani ya miili. Lakini mbali ya wanadamu pia ziko roho nyingine ambazo ni roho chafu, roho za giza. Hizo utakapokutana nazo, kwa sababu wewe tayari unaye Roho Mtakatifu, basi ukitumia mamlaka ya jina la Yesu utaiona nguvu ya Mungu ikitenda kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi na kelele. Wale wote ambao wamefanya jaribio la kukemea nguvu za giza wakaona zinatii, wawe na uhakika kabisa ni kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumkemea pepo, haiwezekani. Huwezi kumkemea pepo bila Roho Mtakatifu. Kwanza ukithubutu kufanya vile, atakuadhiri mbele za watu, atakuadhiri mbele za watu. Anaweza hata akakukaba kabisa, akakuumiza. Anaweza hata akakurarua kabisa. Anaweza hata akararua hata mavazi yako, katembea uchi hivi hivi. Nguvu za giza huwezi kupambana nazo bila kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wote ambao wamejidhihirisha ama wamejihakikisha kwamba wakilitia jina la Yesu nguvu za giza zinatii kwa mamlaka ya jina la Yesu, basi ujue kabisa sio kwa sababu ya kingine, ni kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hutaona jambo lolote, na hata kama litajionyesha kama nataka kutokea, litakuletea madhara, kwa sababu wewe huna nguvu za kumshinda yule ambaye unayepambana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu. Anasema lakini mtapokea nguvu. Kumbe ukishapokea nguvu tayari umeingia kwenye ufalme ule waliokuwa wanamuuliza kwamba Bwana, wakati huu ndio utakapowaletea Israeli ufalme? Akasema mtapokea nguvu. Mkishapokea nguvu tu tayari mtakuwa mmeingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo nguvu hizo sasa zinakuja kwa Roho Mtakatifu. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Sasa hata maombi tunayokuwa tunaomba, tunachotafuta hapa ni nguvu ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoita kule mbinguni kwamba Mungu naomba utende haya na haya, basi unachokuona kiagiza kule ni Mungu sasa kupitia Roho wake Mtakatifu aamuru chochote anachoweza kukiamuru. Kama ni kumwamuru mwanadamu ayatimize yale mapenzi ya Mungu kwako, atamwamuru. Kama ni kuamuru viumbe vingine, hata wako mpaka na malaika, atawaamuru, ili mradi tu kwamba amekusikia, na sasa katika Roho wake Mtakatifu anaamuru kile unachokitaka uweze kukipata katika jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo anasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo wote tuliomwamini Kristo, nguvu ya Mungu ni ya muhimu sana, lakini inakuja katika Roho Mtakatifu. Na ili sasa uendelee kukaa na Roho Mtakatifu sasa, ili ukishampata uendelee kukaa naye, basi uhakikishe unaishi maisha matakatifu. Unajua Mungu hakulazimishi wewe kumcha au kutokumcha. Yeye hakulazimishi, amekupa hiari ya kuamua kumcha Mungu au kutokumcha. Lakini anakuambia kama hautamcha Mungu, ujue sasa hukumu na laana na ghadhabu zote zitakuwa juu yako. Kama ukimcha Mungu, basi ujue baraka zote zitakujilia, zote zitakupata. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, utabarikiwa unapoingia na utabarikiwa unapofanya nini? Unapotoka.
Kwa hiyo wale wote ambao wana ishara za uwepo wa Roho Mtakatifu, basi wataonekana kuwa na nguvu katika Roho Mtakatifu, lakini lazima watunze huo uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia Roho Mtakatifu akiwepo kwako au akiwepo kwangu, sasa atakuwezesha uwe na uwezo wa kumkiri Kristo mbele ya watu bila aibu, kusema kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajikuta unaishi maisha ya dhambi, basi ujue hapo Roho Mtakatifu hajaingia hapo. Kama unajisikia hutaki kusikiliza neno la Mungu, basi ujue hapo Roho Mtakatifu hajaingia hapo. Kama unajisikia hata kuambia watu kwamba wewe umeokoka ni shida, basi ujue hapo Roho Mtakatifu hajaingia. Lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya hayo yote kutusaidia, kutupa nguvu za kutushindia, pia kwa ajili ya kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu, pia kwa ajili ya kutufanya tuwe ni mashahidi wa kazi ya Kristo Yesu iliyofanyika pale msalabani. Unajua Bwana Yesu toka ameleta wokovu duniani imekwishapita miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa ni zaidi ya miaka 2020 imeshapita toka wokovu huu umeletwa. Sasa anahitaji kila siku apate mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili jambo liweze kudhibitika kwamba lipo na linafanya kazi, inahitaji mashahidi wa kuendelea kushuhudia kwamba hili jambo lipo, na mashahidi hao sio wengine, ni mimi na wewe. Ili watu wanaoendelea kuzaliwa sasa kama mtoto yule na wale ambao walio wakubwa ambao kwa bahati mbaya hawakusikia habari hizi, basi waweze kuhubiriwa, waweze kuambiwa kwamba yuko Mwokozi wa ulimwengu ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amekuja duniani kuleta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na amekuja tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kupotea, bali wote turudi katika neema ya Mungu tuweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hatimaye tukimaliza maisha yetu ya duniani, twende tukakae milele kule mbinguni, mahali ambapo hakuna mateso ya aina yoyote. Kwa hiyo anasema mtakuwa mashahidi, mtakuwa mashahidi hapa mliko. Anasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, kwa maana mahala ulikoanzia hapa hapo, na katika Uyahudi kwa maana mbele kidogo, na Samaria kwa maana nje kabisa, na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu kanisa la TAG wamepeleka watumishi wengi nje ya nchi. Kutoka Tanzania wako watumishi wako kwenye bara zima la Afrika, na wengine wako nje ya bara la Afrika, ili waende kule wakawe mashahidi ya uwepo wa Yesu Kristo na utendaji wa Roho Mtakatifu hapa duniani, ili watu waweze kuziacha nguvu za giza waingie katika nguvu ya nuru, nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi baada ya kueleza hayo, ninaamini umesikia vizuri. Tunakwenda kuomba sasa. Naomba tusimame tupate wimbo wa kuabudu. Tunachokiombea ni kanisa la Kristo katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika tutaanza kawaida kwa ajili ya kujitakasa. Tutaomba kwa ajili ya viongozi wote katika umoja huu wa kanisa katika bara la Afrika ambayo ni AAGA. Tutaomba kwa ajili ya mavuno mbalimbali ya watu wanaookolewa katika taifa la Afrika. Tutaomba kwa ajili ya wahubiri waendelee kuhubiri injili penye kwenye maeneo ambayo yanaonekana bado ni magumu sana. Maeneo haya yametajwa namna ile. Tutaendelea kumwomba Mungu kwa muda wa nusu saa. Baada ya hapo tutakwenda kumalizia maombi yetu ya leo. Naomba tusimame. Naomba aje mwimbaji mmoja tupate wimbo. Waimbaji walioko katikati naomba waje. Imba wimbo wa kuabudu kwanza. Mshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo mahali hapa. Omba neema na rehema mbele za Mungu, na baada ya hapo twende tukaombe kwa ajili ya kanisa, tukianza kuombea viongozi kwa ujumla katika bara la Afrika, tukiomba kwa ajili ya Watumishi mbalimbali, tukiomba kwa ajili ya Injili iweze kupenya hata katika maeneo ambayo ni magumu. Kuna maeneo mengine ukimtangaza Kristo uwe tayari kufa wakati huo huo. Maeneo magumu kama hayo, Mungu aweze kufanya namna yoyote ili watu wakapate kuokolewa. Karibu sana.